Haya sasa ndugu zangu, jumba la konokono hili nishaelezea shughuli ya jumba la konokono, jinsi gani unaweza ukamkamata yule unayempenda kwa kutumia jumba la konokono. Ndugu yangu, nishaelezea. Na hii kazi kuna muda na siku yake inatakiwa ifanyike, ya kumkamata yule unayempenda kwa kutumia jumba hili la nini, la konokono. Kwa hiyo kama unataka hii kazi, tafuta jumba lako. Ukishatafuta jumba lako tayari, na uwe na huyo ambaye unataka kumfunga na kumkamata, kwa sababu najua konokono hawezi toka kwenye jumba lake mpaka umfikie mauti. Kwa hiyo na wewe huyo mkeo, huyo mumeo hawezi kutoka kwenye moyo wako, hawezi kutoka kwako mpaka umfikie mauti. Ama wewe ambaye uliomfunga ndo utake mapenzi yafe, ama wewe uliomfunga ndo utake mwachane naye kutumia jumba hili la konokono. Pia nilikuja nikaelezea kwamba unakuta mtu ana familia yake, alafu hiyo familia ina elimu, ina kila kitu, lakini hawatoki kuna sehemu nyingine kutafuta riziki, hawatoki kuna sehemu nyingine kutafuta kazi. Kwa sababu gani? Wanakuwa wamefanyaje? Wamefungwa. Umenielewa? Na kufunga kwake watu wanatumia kufunga na mjumba wa konokono, kwa sababu konokono hawezi kutoka kwenye jumba lake mpaka afariki. Kwa hiyo mtu mchawi anaweza akakuja kufunga familia yako isiwe na mafanikio, akafunga watoto wako wasiolewe, akafunga watoto wako wasioe kutumia jumba la nini, la konokono. Kwa hiyo ndugu yangu, ukihitaji kumfunga mkeo, kumfunga mumeo, tuwasiliane, tukae chini, tufanye jambo, mambo yanakuwa ni mazuri. Pia kufunga kazi yako, kufunga biashara yako usichezewe, kufunga eneo la kazi, mambo yatakuwa ni mazuri. Cha msingi manuizi yanatakiwa, cha msingi tuwasiliane, mambo yatakuwa ni mazuri. Asante.